Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema ujenzi wa kiwanda cha maji Chamanangwe ni kielelezo tosha kinachoashiria kasi ya uwekezaji Zanzibar, hususan kwa upande wa Pemba. Ameyasema hayo mara baada ya kuweka jiwe la msingi la kiwanda cha maji kilichopo Chamanangwe, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Mheshimiwa Hemed amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inafanya juhudi za makusudi kuongeza kasi ya uwekezaji hususan kisiwani Pemba, na katika jitihada hizo imelitangaza eneo la Chamanangwe kuwa eneo la viwanda. Amesema ujenzi wa mradi wa kiwanda cha maji ni kielelezo tosha kinachoashiria kuimarika kwa sekta ya viwanda nchini, jambo ambalo linaleta matumaini makubwa kwa wananchi.
Ndugu wananchi, ujenzi wa mradi huu ni kielelezo tosha kinachoonyesha kasi ya ukuaji uwekezaji Zanzibar, hususan kwa upande wa Pemba. Hii ni kutokana na jitihada za maksudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Tumeahidi kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji nchini pamoja na kuifanya Pemba kuwa ni sehemu maalum ya uwekezaji. Katika jitihada hizi ni pamoja na kulitangaza eneo hili la Chamanangwe lenye ukubwa wa hekta 55.37 kuwa ni eneo la viwanda. Aidha, ujenzi wa mradi huu wa kiwanda cha maji ni kiashiria cha kuimarika kwa sekta ya viwanda nchini na kutoa matumaini makubwa kwa wananchi wake.
Awali, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Modric Soraga amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inashajiisha zaidi uwekezaji katika eneo la uzalishaji ili kutoa ajira nyingi kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Modric amesema lengo la serikali ni kufikia ajira 300,000 ifikapo mwaka 2025 kama ambavyo ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 inajieleza.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kuendelea kushajihisha uwekezaji, na uwekezaji huo ni uwekezaji ambao utakuwa una tija kwa wananchi wote. Umemsikia Mheshimiwa Rais mwenyewe akielezea hili, na moja ya mikakati ambayo tumejiwekea ni kuweka ufanisi au kuweka mazingira mazuri ya kuweza kushajihisha wawekezaji kuzidi kuingia katika visiwa vyetu na kuwekeza katika maeneo mbalimbali ama sekta mbalimbali. Tunafahamu kuwa sekta ya uzalishaji ni sekta ambayo ina uwezo wa kutoa ajira nyingi kwa wakati mmoja, na ukiangalia katika swala la viwanda kwa upande wa Zanzibar bado tuko nyuma sana. Kwa hiyo azma na malengo ya serikali ya awamu ya 8 ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kushajihisha sekta ya viwanda kwa kuvutia viwanda vikubwa na vya kimkakati ili kuweza kuajiri vijana wengi zaidi. Tunafahamu katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kwamba kufikia 2025 lazima tuwe tumefikia ajira 300,000.
Naye mkurugenzi wa kampuni ya Amos Industry ndugu Husamudin Almusa amesema ujenzi wa kiwanda hicho ulitarajiwa kugharimu jumla ya shilingi bilioni 1.8 hadi kukamilika kwake. Aidha, amesema kampuni ya Amos Industry sambamba na kuzalisha maji inatarajia kufunga mitambo ya kuzalisha juisi za matunda hapo baadaye ili kuongeza thamani ya matunda kwa wakulima.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa kiwanda hiki kwa ujumla unategemewa kutumia Tanzania shilingi 1.8 bilioni. Aidha, uzalishaji wa juisi ya matunda utasaidia kuongeza thamani ya matunda ya wakulima wetu na pia kuongeza ajira kupitia kilimo cha matunda.